Hawa kuku unaowaona hapa wamefikisha mwezi wa pili. Leo ni tarehe 29, walikuwa hatched tarehe 1, kwa hiyo ni kama vile bado siku moja wanakuwa wamefikisha miezi miwili tokea waanguliwe mpaka sasa hivi. Wana wastani wa uzito wa kilo 1.5. Kilo 1.5 ni uzito standard ya juu sana. Namna ambayo unaweza ukapima uzito kwa kuku wako, utawapima kuku wako wa sample kwa 10%. Yani kama una kuku 100 basi utakamata randomly, utachukua tu kuku wa sample tofauti tofauti 10, utajumlisha uzito wao kisha utagawanya kwa 10. Kama watakuwa 400 basi utawapima 40, ukijumlisha uzito kisha utagawanya kwa 40, utapata wastani wa uzito wa kuku wako. Kwa hiyo kutokana na vipimo hivyo basi hawa kuku wetu wamefikisha wastani wa kilo 1.5 kwa miezi miwili. Ni kazi nzuri na inayovutia, na mpaka sasa hawana changamoto za magonjwa, hawana changamoto za magonjwa, japo kuna changamoto mbalimbali tumezipitia hapa bandani. Kama we ni mdau unafuatilia KingoFarm, basi utakuwa umefanikiwa kuona changamoto ambazo tulikuwa tukizipitia hapa, pia na mafanikio tuliyoyapitia. So far ni vyakula ambavyo tumewalisha hawa kuku. Kuna mchanganyo ambao kuna video niliweka hapa namna ya kuchanganya vyakula, namna ambayo unaweza ukachanganya vyakula. Lakini pia huwa ninasisitiza kwamba kuku unaweza ukawapa vyakula vya ziada kama vile majani. Kuna aina fulani hivi ya majani ambayo huwa ninasema kwamba kuku wanapenda kula aina ya majani kama haya hapa. Kuna video, kama wewe ni mdau wa KingoFarm na unafuatilia video zetu, kwa mfano haya majani haya huwa yanaota kwa kutambaa. Haya majani huwa yanaota kwa kutambaa, ni majani mazuri sana, kuku wanayapenda, wanayala vizuri sana. Pia kisamvu cha mihogo, majani yale ya mihogo kuku wanakula sana. Ni chakula cha ziada ambacho unaweza ukawapa kuku wako kwa ajili ya kuwafanya wachangamke, waongeze appetite ya kula, vitu kama hivyo. Pia unao uwezo wa kutengeneza wadudu fulani hivi, huwa wanaitwa watu, huwa ninaona wanaandika maggot. Sasa wale nikiangalia huu mnaweza nikawaona, wanasema kwamba wana protini kwa wingi. Nikiangalia hapa kwenye mbolea, siku moja nilikuwa nikichimbua mbolea niliwaona hawa hapa. Sasa sijajua kama nitaweza ni zoom uweze kuwaona vizuri wadudu kama hawa. Hawa hapa, hawa hapa, ehe, huyu unaweza ukamwona vizuri hapa, huyu wengine hawa hapa. Hawa unawatengeneza kama utakuwa na labda ndoo, ukichukua ukiingia bandani ukichota kinyesi cha kuku, hii mbolea ya kuku, ukaiweka kwenye ile ndoo, ukachanganya na pumba kidogo, halafu ukaifunika. Ukikaa baada ya siku 4, kuanzia siku 4 utayakuta ni mengi sana. Hapa kwa sababu ni eneo la wazi ndio maana yapo kidogo, au la sivyo nichimbue sana ndio nitapata hicho. Hicho pia ni chakula kizuri cha ziada. Wapo ambayo wanatengeneza wanatengeneza azola.
Azola nimeplani pia nitajaribu kufanya hiyo project. Binafsi sijawahi kutengeneza hiyo azola. Kitu kingine, kama una kuku wako wamefika umri kama huu bado hawatagi, bado hawajaanza kutaga, basi unaweza ukawapa chakula ambacho kitawafanya waanze kutaga kwa haraka kabisa. Chakula ambacho kinamfanya kuku kama aliyefikia umri wa kutaga atage ni chakula chenye mafuta, mashudu. Kama unayafahamu mashudu. Mashudu ni mabaki ya mabaki yanayopatikana kwenye alizeti wakati wa kuchuja mafuta yale pale. Ukiwapa kuku wako, ukiwachanganyia kwenye chakula, unawachanganyia kwenye pumba, basi kuku wako watakuwa wanataga kwa asilimia kubwa. Nimejaribu hawa Sasso, kwa kweli mashudu naweza nikasema ndio ni suluhisho ya kuwafanya kuku watage. Na utajueje kama kuku wako wamefikia umri wa kutaga? Basi ukimshika mgongoni, ukimsogelea ukamshika hapa, unakuta anainama kama vile anapandwa na jogoo. Alafu pia kama una majogoo wanapanda, utakuta wanawapanda kuku wako, basi ujue kabisa kwamba wamefika umri wa kutaga. Sasa nilisema kwamba unaweza ukawapa kuku wako vyakula vya ziada. Kuna majani yale nimewaonyesha, lakini pia unaweza kuku wako ukawatengenezea wale wadudu. Pia kuku wako unaweza ukawalisha azola. Sasa kwenye comment hapo ninataka uniambie ni vyakula gani vingine vya ziada ambavyo unaweza ukawapa kuku wako ili tujifunze kutoka kwenu. Vyakula gani vya ziada vingine ambavyo huwa mnawapa kuku wenu.